Kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii leo ya kukutana nanyi kwa mara ya kwanza tokea niapishwe mwezi mmoja kamili uliopita. Kwa hiyo naomba nianze kwa kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatarajiwa kuongoza ujumbe mkubwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkutano wa kilele wa wakuu wa nchi na serikali wa Afrika katika jukwaa la ushirikiano kati ya China na bara zima la Afrika lijulikanalo kama Forum on China Africa Cooperation, yani kwa ufupi FOCAC. Mkutano huu ni maarufu sana ambao utafanyika kuanzia tarehe 4 hadi 6 Septemba jijini Beijing nchini China. Mkutano huu wa kilele wa FOCAC utaongozwa na kauli mbiu isemayo kushirikiana ili kuendeleza usasa na kujenga jamii bora ya China na Afrika kwa mustakabali wetu pamoja. Kauli mbiu hii inalenga kuwahamasisha viongozi wakuu wa nchi mbalimbali na serikali zao wa Afrika na China ili kujadili masuala muhimu katika kuimarisha ushirikiano kati ya nchi za Afrika na China ili kuongeza kasi ya maendeleo kwa pande zote mbili za China na nchi zetu za Afrika. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan atashiriki mkutano huu kufuatia mwaliko wa Mheshimiwa Xi Jinping, Rais wa Jamhuri ya Watu wa China, ambao niliupokea mimi rasmi mwaliko huo baada ya kufika tu hapa wizarani na kuwasilisha kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe. Ndugu zangu waandishi wa habari, jukwaa hili la FOCAC lilianzishwa mwaka 2000 na kwa lengo la kukuza ushirikiano, maendeleo, uchumi, biashara na mambo mengine mbalimbali kati ya China na Afrika. Mikutano hiyo hufanyika kila baada ya miaka mitatu kwa kubadilishana kati ya China na nchi mojawapo ya Afrika. Mkutano huu wa 9 wa FOCAC utafunguliwa na Rais wa China mwenyewe Mheshimiwa Xi Jinping, na hotuba yake ya ufunguzi itatoa mwelekeo mzima wa China katika uhusiano wake wa kiuchumi, kisiasa na kijamii na nchi zote za Afrika. Ujumbe wa Tanzania katika mkutano huu utaongozwa na mwenyewe Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ataungana na wakuu wa nchi wengine 40 waliokuwa washathibitisha kutoka Afrika kati ya nchi 54 za bara zima la Afrika. Mkutano huu pia utahudhuriwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres pamoja na Mheshimiwa Musa Faki, mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika, pamoja na Mheshimiwa Dr. Akinwumi Adesina, huyu ni rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, yani ADB ama AFDB. Kwa kutambua mchango wake katika maendeleo ya nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya China imemteua Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhutubia kwenye hafla ya ufunguzi. Ni fursa ya kipekee na ni yeye kama mkuu wa nchi mwanamke peke yake wa bara letu ambaye ameteuliwa kupata fursa hiyo. Ufunguzi huo utafanyika tarehe 5 Septemba 2024 na utakuwa live kutoka China. Mkutano huo utagawika kwenye mikutano mikuu minne ndani yake. Itajadili mojawapo katika mada hizi zifuatazo. Ya kwanza ni utawala wa nchi, yani state governance. Ya pili, mpango wa miundombinu na uwekezaji.
Yani Belt and Road Initiative. Ya tatu, maendeleo ya viwanda na kilimo cha kisasa, Industrialization and Agricultural Modernization, na ya mwisho ni amani na usalama. Kwa sababu haya matatu mengine tuko vizuri, sisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumechagua maendeleo ya viwanda na kilimo cha kisasa, kwa sababu tunaamini 70% ya nchi hii imo katika ajira ya viwanda na kilimo moja kwa moja. Pia kutakuwa na mazungumzo makubwa kati ya mwenyekiti wa Bunge la Jamhuri ya Watu wa China kwa lengo la kuimarisha uhusiano uliopo kati ya Bunge la Jamhuri ya Watu wa China na Tanzania, bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hapo hapo pia Baraza la Wawakilishi kutoka Zanzibar. Pia patafanyika mazungumzo makubwa kati ya makampuni ya China ambayo yapo tayari kufanya uwekezaji mkubwa na kufungua ofisi zao hapa nchini Tanzania. Kwa ujumla, ushiriki wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mkutano huo wa 9 wa FOCAC una malengo yafuatayo: kuendelea kudumisha ushirikiano uliopo kati ya Tanzania na China. Pili, kujadiliana na kukubaliana na serikali ya China namna bora ya kuendeleza na kuongeza ushirikiano katika maeneo ya kipaumbele kwa maendeleo ya taifa letu: biashara ya uwekezaji, kubadilishana ujuzi, upatikanaji wa nishati safi na salama, na kusaidia pia ujenzi wa uchumi wa kidijitali. Ni kuibua fursa mpya mbalimbali za ushirikiano kwa manufaa ya pande zote mbili. Kwa hiyo, kwa hayo machache nikushukuruni tena kwa mara nyingine kwa kunisikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.